Sio 13, 15 hivi. Chukua muda huo pale kwenye kiwanja chetu cha Nyerere Road, tulikuwa kwa miaka hiyo 15 hatupati hata 100. Yani tunapoteza kila mwezi. Maana pale Nyerere Road hata ukipangisha umekosa kabisa, huwezi kukosa milioni 2 kwa mwaka, si ndio hivyo? Miaka 15 tumepoteza milioni ngapi? Mtu aliyekuwa amechukua ile eneo anatudai milioni 200 kama na 70 hivi. Uongozi wenu wa BAKWATA mkoa umetafuta hizo fedha, tumemlipa.
Msalie Mtume Muhammad.
Tumeingia makubaliano na mtu, tutasema tarehe 30, katibu ataandika haya. Maki inawezekana mnakosa hoja wakati mwingine huko. Yaani tatizo ni kwamba mnashindwa kujieleza. Na leo nyinyi mliotoka Sengerema, Magu, Kwimba, katibu mtengeneza utaratibu wakati wazee wanatoka hawa wapite pale Nyerere Road. Gorofa ya pili tumepandisha.
Allahumma salli wa sallim.
Swaleni Mtume. BAKWATA hiyo. Sikwambia mambo sio ya magari hapa. Sikwambii mambo ya magari hapa. Hapa kila kiongozi sasa ana gari.
Salie Mtume Muhammad.
Kila kiongozi ana gari hapa. Hivi nyie mlikuwa mnaona raha shehe wa mkoa anaenda hadharani amepanda bodaboda? Na tunataka iteremke chini. Tunataka wilaya, mfano Ilemela kuna gari.
Tayeb.
Tulikuwa na gari yetu hapa tumeipeleka Sengerema. Hatuna ubinafsi. Na niwashukuru na kuwapongeza watu wa Sengerema. Ile gari ilitushinda shinda sasa hapa kidogo. Wakaichukua wameitengeneza sasa ni gari, katibu anatembea na gari.
Alhamdulillah.
Ndio BAKWATA si sehemu pekee. Yaani viongozi wa mkoa wana magari, lakini ukienda mawilayani pia kuna gari. Lakini kama hiyo haitoshi, kila wilaya unayoijua wewe, kasoro Nyamagana na Ilemela. Kasoro Nyamagana na Ilemela. Kila wilaya tumeipa pikipiki.
Oh.
Kataeni. She uongo? Ewa uongo Rajabu? She nani uongo? Kila wilaya tumeipa pikipiki.
Salia Mtume Muhammad. Wafuate hivi.
Sasa mtu anasemaje hatufanyi kazi na nyinyi mnanyamaza? Alafu naona kaa kwenye kawa sasa, ni kweli bwana, wanakaa wanakula tu. Acha roho mbaya. Kazi imefanyika. Nilikuwa namchekesha mzee Mchona, namwambia baba, hata tukifa leo tumeandika inna nahnu nuhil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum.
Tayeb.
Tunachokataa sisi ni mizozo misikitini, mambo ya mipango ya kutoana. Tukumbuke fadhila. Mfano hawa wazee wetu wamefanya kazi kubwa kwenye hii misikiti, wamepambana mpaka leo sisi tunakuja tunaikuta. Huwa natoa mfano wa mzee Rashid. Yule mzee Rashid, ile mikono yake wewe nenda kampe mkono, utakuta kuna sugu. Zile sugu sio alozaliwa nazo, kuvunja mawe mwenyewe. Acha leo anatembea kiuno kinacheza, miguu inacheza, huko nyuma mwenyewe anafunga mkanda, anavunja mawe.
Pale kuzuruga.
Alafu leo unaandaa mipango sio umtoe mzee Rashid, alafu sisi tukunyamazie, tutakutoa wewe.
Salia Mtume Muhammad. Ndote yeye huyo.
Nazungumza haya, naomba myashike kwa makini. Nendeni mkaseme BAKWATA inafanya, msiogope.
Tayeb.
Hapo hatuna tamaa, sisi tunamwezesha mtu wetu. Acheni magomvi. Kwa hiyo naomba tujitokeze tukaipambe maulidi ya taifa.
Inshallah.
Nendeni mkatangaze kesho Ijumaa na Ijumaa ijayo. Ukienda kilioni tangaza safari ya kwenda kwa Mtume. Ukienda kwenye harusi tangaza wangapi wako tayari. Kina mama wajitokeze, twende na shamra shamra. Nimeshawaambia Mama Senza atengeneze sare maalum ya kina mama wa Mwanza, lakini afanye pia connection na communication na Mama Shamim Khan, atuambie siku ya maulidi kubwa sare ni nini, ili kina mama wa Mwanza wasitoke kama watu wametoka warugaruga, na wenyewe wajue sare kule ni kitu gani wavae.
Tayeb.
Sallallahu. Na sisi hapa tutauliza wana vipi kule, tunaweza tukaamua wenyewe tutoke na makanzu, kanzu nyeupe na makoti meusi.
Allahu Akbar.
Siku ya zafa tutoke na misuli.
Tunatoka tumejishepu, tunakwenda kuitangaza dini yetu. Kwa hiyo naomba tusirudi nyuma, tusionyeshe unyonge, tusionyeshe udhalili. BAKWATA hii ni BAKWATA ya maendeleo, na tunawatakia maendeleo wote. Ndio maana tumetoa lile agizo, kina mama watunze hela zao. Lengo letu ni jema tu. Hao kina mama wanaumizwa kwenye mikopo huko na kadhalika. Wachange wenyewe. Hao ndio wanaishi na mayatima, hao ndio wanakaa na wajane wenzao. Wawe wanakusanya hela zao pale msikitini. Tatizo ni moja tu, baadhi ya kina mama ukiwaambia hivyo wanaanza ni hela za sare, mara zinakuwa tumechanga. Kuna msikiti mmoja siwezi kuutaja, wamekula zote,
Sufuria tu akagawana.
wengine wamenunua masufuria naambiwa, wengine wamefanya hivi. Sisi tuna nia njema. Kwa niende haraka haraka niseme tu kwamba sisi tuko pamoja na nyie viongozi. Tunawataka tarehe 30 asiyekuwa na mwana sote tuje, alafu tupunguze majungu, tupunguze kudhaniana vibaya.
طيب.
Sisi tungekuwa mambo ya siri, sisi tungekuwa tunaficha mambo, tunayasema hivi wazi. Haya magari nimewatajia hapa, kuna magari wengine ni ya watu wenyewe. Kiongozi ya kwake, lakini inatumika kwenye baraza kuondoa aibu ya baraza. Jambo lingine, kuna ile ilisema hapa mpango kazi, naomba kuifafanua. Tumesema tarehe 30 tunatakiwa tukutane kada zote. Ni vizuri mkitoka hapa, nendeni mkakae vikao, mtengeneze huo mpango kazi wa kila msikiti au kila kata, na ikiwezekana kila msikiti ulete hapa kwenye kata, kata inachambua, inapeleka sasa wilayani mpango kazi rasmi. Sisi kata ya Kirumba mpango wetu sisi ni kuwa kipaumbele chetu ni 1 2 3. Lakini lazima mfahamu tunao vipaumbele vya kimkoa. Mfano kipaumbele chetu namba 1 ni kukamilisha vituo vya afya. Usituletee kipaumbele kingine kabla ya hicho. Tumesema hivi vituo vya afya tutajenga hata miaka 40. Wenyewe wana mfano maarufu huko kwenye kila lugha, wanasema hata Roma haikujengwa siku moja. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Juzi hawa Bugando ndio wameadhimisha miaka 50. Yaani kufika hapo walipofika ni juzi, Mama Samia alikuja hapa miaka kama miwili iliyopita, wakaadhimisha miaka 50. Sisi ndani ya miaka 3 tumeshamaliza baadhi ya hospitali. Tunajitweza vipi? Tunajitupa vipi kwamba hatufanyi? Shida ya Waislamu wanataka jambo lianze leo limalizike leo. Haiwezekani. Fuatieni historia ya Mtume. Mtume akiwa katika vita vya Khandaq. Mashekhe, somesheni tarehe ya Mtume. Mtume akiwa kwenye vita vya Khandaq, anapiga, watu wanavunja mawe pale sasa. Wameshindwa, wakamfuata Mtume, ya Rasulullah, mawe magumu. Muona leo eti imeshindikana kubeba nondo pale, eti watu wanifuate mimi. Kisukari kimeshanimaliza, moyo umeshachanika na kila nitaweza. Ndio hapo ndio tofauti ya Mtume hiyo. Walipomfuata bwana mkubwa sasa, nini liko wapi hilo jiwe? Mtume anatoka. Sallallahu alaihi. Allahumma salli ala sayyidina. Asa nionyesheni jiwe gani? Hili hapa, saleta huo mtarimbo. Akachukua mwenyewe bwana mkubwa. Inasemekana alipoupiga pap, ule ukachanika, afu mwali wa moto ukatoka hivi. Mtume akasema hii ni ishara Shamu itafunguliwa, itakombolewa, itakuwa mikononi mwa Waislamu. Mtume akapiga ya pili, ukatoa mwali. Mtume akasema Constantine, Istanbul itakombolewa, Uturuki itakuwa mikononi mwa Waislamu na Uislamu utavuka, utaingia Ulaya. Wanasema toka mtume kutabiri tukio lile, toka mtume kutabiri tukio lile karne ya 7, karne ya 12 ndio Uturuki imekombolewa. Sallallahu ala Muhammad. Yani miaka 500 baadaye ndio anatokea mtu alotawala maeneo yale, akaanzisha vita, akenda akakomboa. Mimi namshukuru Mungu nimefika kwenye ule msikiti. Na huyu anaitwa Erdogan ambaye ni rais wa Uturuki sasa, amerudisha kwenye asili. Kwa sababu ule msikiti ulikuwa baada ya kukomboa lile eneo linaitwa Holy Sapphire, ni eneo ambalo lilikuwa jengo kuu na makao makuu ya Roma duniani. Na mpaka leo Roma wanadai. Lakini huyo Erdogan amekataa. Waislamu walivyoikomboa ile Holy Sapphire mwaka 1200, yani miaka 500 baada ya utabiri wa Mtume. Yani utabiri wa Mtume na kwenda kukombolewa kile kitu ilipita miaka 500. Wewe unahoji kwa nini tumejenga hospitali miaka 3?
Mnanielewa? Lakini Mtume sallallahu aliahidi na ikakombolewa. Baada ya kukombolewa ile Holy Sapphire, wale wa Kristo mpaka leo wanadai. Wale alipoikomboa pale ukawa msikiti, ukabadilishwa kutoka kwenye kanisa ukaja ukawa msikiti. Lakini miaka 200 iliyopita walipokuja hawa Waturuki, falme ya Kituruki, wakaondoa msikiti, wakaufanya kuwa tu makumbusho. Kule juu nimetembelea, kuna picha mpaka za kale za kina Yohana, kina nani, ziko kule juu. Sasa hivi watu wanalipa. Erdogan alipoingia 2022 amesafisha yote pale chini, ile Holy Sapphire akairudisha kuwa msikiti.
Msalie Mtume Muhammad.
Someni tarehe. Hata ukiingia kwenye map yako au kwenye YouTube, where go Google Holy Sapphire, utaona ule msikiti. Dunia nzima watu wanakwenda kuangalia. Makini eneo lililotabiriwa na Mtume mwaka wa 700. Na likaja kutimia utabiri wa Mtume mwaka 1200, yani miaka 500 baada ya Mtume. Leo ni 2020. Kwa hiyo unachukua 1200 na leo kuna miaka 800, chukua na ile 700 ya Mtume, ni eneo lina miaka zaidi ya 1500. Huo msikiti upo pale Uturuki, Istanbul. Kwa hiyo tuwe na subira, tupambaneni kurudisha heshima ya BAKWATA. Kwa hiyo kwenye ule mpango kazi unaleta pale wilaya, kata, unaleta wilaya. Katibu wa mkoa atafurahi, mzee Mchora, katibu wangu wa Magu, akamletea mapema kabla ya tarehe 30. Na yeye akishaipata ile anawapa wataalamu, wanatengeneza kitu, anakiingiza kwenye makompyuta yake na kila kitu, ili tarehe 30 hapa kusiwe na kazi kubwa. Mambo ya Magu yatakuwemo, ya Ukerewe yatakuwemo, ya nini yatakuwemo. Nadhani mmenielewa. Kuhusu kwenda kwenye maulidi nimeieleza. Kuhusu ile elfu tano tano ile, kuhusu ile mia tano, laki tano tano ile nayo haina mjadala. Tarehe 30 tutapokuja hapa, katibu ameshaeleza kila wilaya ije na benki statement, tuone hela imo. Na kuanzia sasa zile taratibu za kifedha za baraza, mhasibu tunamuelekeza ataanza kuzisimamia na kujua fedha zinavyotumika huko mawilayani. Lakini pia nirudi kwenye maulidi, inawezekana katika sisi kuna watu wana marafiki Dar es Salaam, watu wazuri, watu wa kheri, tunaweza kuongea nao kwenye hili jambo. Jamani, tusaidiane. Tunaweza kuongea bana, sisi tunakuja tuko kama watu 80. Kuna watu wa kheri, kwa sababu mimi nawaandalieni chakula cha siku moja, tawaandalieni chakula cha mchana, mimi mtafikia nyumbani kwangu. Sisi hatuendi picnic sisi tunaenda kwenye dini, sio lazima tufikie kwenye mahoteli na nini. Nakumbuka Dada Fatuma, kama sikukosea, Rusendera aliongea na marafiki zake wa Somali wa nani, tulivyoenda kwenye nani kule, basi ikawa tunaletewa vitu tu pale mpaka tulifikia pale Haramain, tulikuwa tunaletewa vitu. Tulikuwa na mtu wetu mmoja anaitwa Faisal kutoka Ngudu, naye akaongea na watu wake. Sasa inawezekana Shenua na watu kule, tunakufungua kamba shekhe, ongea nao kama unaweza kutukaribisha. Mbona mnaendaga mabungeni mawapi? Sasa ongea nao watukaribishe na sisi wageni wa Mungu. Yote hii ni katika kupunguza nini? Gharama. Taarifa nyingine, mlikuwa mmepewa taarifa kuhusu makadhi. Kila wilaya inatakiwa itoe makadhi wawili na makatibu wa makadhi wawili. Kila wilaya wanatakiwa kwenda kufanyiwa interview. Tarehe ilikuwa tarehe 9, imeahirishwa mpaka itapotangazwa. Wanaenda wanafanyiwa interview, atakayefaulu anateuliwa na mufti kuwa kadhi labda wa Misungwi, kadhi wa Sengerema, kadhi wa wapi. Lengo la baraza kwa sasa ni kutenganisha hivi vitu, mambo ya talaka, mirathi, ndoa yafanywe na makadhi. Sisi mashehe huko wa wilaya, mashehe wa mikoa, tuzungumzie maendeleo, tulitangaze baraza, tusimamie mambo hayo, tuhudhurie maulidi bila udhuru. Ona kesi na nini? Kadhi yupo. Wewe kesi inakuhusu nini shekhe? Lakini pia ni ajira kwa vijana wetu. Vijana wamesoma vizuri, kikubwa tutawafunda tu. Maana na hiyo eneo nalo ni gumu. Kuwa kadhi mimi nilikataa mapema kabisa. Unaweza kujikuta umeoa mpaka umepitiliza idadi.
Na kuna matusi watu wanatutukana hata mitandao, na mjaona kwamba eti wanawake wanaambiana ukitaka kuolewa nenda BAKWATA. Uongo tu, wanatuzulia tu, sio kweli hata kidogo. Labda unakuja na umalaya yako wewe, lakini huku hapa wako mashehe bana. Hapa wako mashehe, wewe unatangazaje mambo ya uongo wa namna hiyo? BAKWATA imefanya kazi hii ya kusuluhisha ndoa miaka toka 68 shekhe. Hatuna aibu hiyo. Mtu mwenye lake haachi. Lakini usia wangu kwa mashehe, endeleeni kuwa makini tu. Kuna watu wanatumwa kabisa kuja kututelezesha. Kuna watu wanatumwa kuja kututelezesha. Anakuja pale atajifanyisha na kesi na wewe unamsikia, ataonyesha huruma mpaka analia machozi, kumbe huyo akapanga aje akutelezeshe shekhe. Kwa hiyo tuwe makini. Kwa hayo ndio nataka kusema, ile semina imeahirishwa na sasa mpaka nani itakuwa itapotangazwa. Kwa hiyo baada ya kusema haya na mengi niliyoyasema, naendelea kusisitiza mshikamano baina yetu, umoja. Na wako wapenzi wetu wamedondoka kwenye uchaguzi. Naomba hili niliseme. Jamani, BAKWATA ni tembo. BAKWATA yani toka tumeanza kugawana kazi za BAKWATA hatujala hata mguu wake. Jifunzeni kwangu, tujifunze kwa mufti wa Tanzania. Juzi yule nani Muharram afikia umri wa kuwa hawezi tena kuwa mwenyekiti wa vijana. Kama mnafuatilia mitandaoni, mufti kamteua kuwa afisa mipango. Sallallahu ala Muhammad. Sheikh Hussein, una wapenzi wako wamedondoka kwenye uchaguzi kwa sababu waamuzi wapiga kura. Wewe mchukue awe mustashari wako, kwa sababu tusipoteze kitu ambacho kinaisaidia baraza. Mchukue awe afisa miradi, mchukue awe afisa ardhi, mchukue awe afisa kilimo, afisa uvuvi ndani ya baraza. Na wala hawezi kutokea mtu akasema, ah, mbona katiba haimtambui, katiba haimtambui, katiba haimtambui Sheikh Hussein, haimtambui Sheikh wa wilaya. Soma katiba, usome pale kazi za viongozi. Miongoni mwa kazi zao na sifa zao, shekhe wa mkoa au shekhe wa wilaya au shekhe wa kata ndiyo kiongozi mkuu. Ndiyo kiongozi mkuu. Sasa mkuu ana mwingine tena analoamua yeye, kuna mtu anakuja juu yake. Kwa shekhe, tusiwapoteze watu wetu waliokosa kura na wala wasisononeke. Wale watu wetu tuwape nafasi walitumikie baraza, wana hamu ya kulitumikia baraza, ila kura tu hazikutosha. Maana wapiga kura nao sio maamuzi yao. Wanaweza wakafanya kituko mpaka mkabaki mmeshangaa. Bwana, hata huyu kaanguka, ndio kaanguka. Kapigwa. Wapiga kura afu watu wanapiga kura za hasira siku hizi. Watu siku hizi wana hasira Sheikh. Anaweza akapiga kura ya chuki tu. Bwana, ana makosa gani sasa? Hakuna Sheikh. Huyu tunampiga tu. Anajidai sana. Kujidai na kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo naombeni mashehe wa wilaya mko hapa, watu wetu ambao ni wanabaraza tusiwaache. Watakuwa wamekosa vile vikao vya katiba vya kisheria, lakini wao una nafasi ya kufanya nao kazi. Kwa maoni yangu, fanya nao kazi, wape nafasi muhimu na wenyewe watambue. Maana unaweza tena ukapewa nafasi ukataka uingie uka overlap mpaka kwenye baraza la mashehe tena na mpaka kwenye mzee wa kazi wewe tumekupa hii, pambana hii, uweke mambo sawa sawa, tupunguze fitina na uadui. Baada ya kusema haya, mimi nawashukuruni. Iko wapi?